Katika habari za michezo za kimataifa, tuanzie nchini Misri. Miamba ya soka ya nchini humo Zamalek wamemtangaza kocha mpya toka Montenegro Yeboya Jakovic ambaye amesaini kandarasi ya miaka 2 kuinoa timu hiyo ya jijini Cairo. Kocha huyo toka Ulaya Mashariki anachukua nafasi ya kocha wa Kireno Augustino Inacio aliyeachana na timu hiyo mwezi uliopita na anakuwa kocha wa 15 kuinoa timu hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu na miezi 4. Kocha huyo alimvutia mwenyekiti wa Zamalek Murtada Mansour baada ya kuiongoza vyema timu ya Fasal ya nchini Jordan kwenye michuano ya timu za nchi za Kiarabu ambapo waliifunga mara mbili timu ya Al Ahly ambao ni wapinzani wa jadi wa Zamalek. Yebosa Jakovic anakuwa kocha wa 15 kuifundisha Zamalek chini ya mwenyekiti Murtada Mansour, ambapo kwenye orodha hiyo wapo Hossam Mido, Hossam Hassan, Wareno Yeusudo Pereira, Augusto Inacio pamoja na kocha Mskochi Alex McLeish. Timu ya Barcelona huko barani Ulaya, timu ya Barcelona imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Borussia Dortmund Ousmane Dembele kwa ada ya uhamisho wa paundi milioni 135.5. Dembele wa miaka 20 amesaini kandarasi ya miaka 5 kuchezea timu hiyo Nou Camp mbele ya rais wa timu hiyo ya Barcelona Josep Maria Bartomeu na kuwa mchezaji wa pili ghali nyuma ya Neymar aliyejiunga na PSG kwa ada ya uhamisho wa paundi milioni 200 toka Barcelona. Akiongea baada ya kusaini kandarasi hiyo ya miaka 5, Dembele amesema amefurahi sana kujiunga na timu hiyo na ilikuwa ndoto yake ya muda mrefu kuichezea Barcelona na sasa imetimia, na kwamba ni timu bora yenye wachezaji bora pia, na amefurahi kujiunga na timu hiyo. Tuondoke Barcelona tuelekee kwa majogoo wa jiji Liverpool. Majogoo wa jiji, timu ya Liverpool wamekubali kuvunja rekodi yao kwenye dau la usajili ili kumsajili kiungo wa timu ya RB Leipzig ya Ujerumani Naby Keita, ambapo rasmi mchezaji huyo atajiunga na timu hiyo ya Anfield Julai mosi mwaka 2018. Taarifa iliyotolewa na Liverpool inatoa kiasi cha paundi milioni 48 ili kumsajili kiungo huyo raia wa Guinea, ambapo awali timu hiyo ya Ujerumani iligoma kumuuza nyota huyo kwenye majira haya ya kiangazi ya usajili, pamoja na kuwa mmoja wa wachezaji wanaotakiwa mno na kocha wa timu ya Liverpool Jurgen Klopp. Timu ya RB Leipzig ni washindi wa pili kwenye ligi ya Ujerumani msimu uliopita na walishakataa mara mbili ofa Liverpool ya kutaka kumsajili Naby Keita, ambayo inasemekana ofa yao ya pili ilikuwa ya kiasi cha paundi milioni 70, lakini hivi sasa wameshakubaliana na mchezaji huyo atajiunga Liverpool kwenye majira yajayo ya usajili ya kiangazi, yani mwakani 2018. Rekodi ya awali Liverpool ilikuwa ya paundi milioni 35 ambao walitumia kumsajili mshambuliaji Andy Carroll toka Newcastle United mwaka 2011, na kwenye msimu huu wametumia kiasi cha paundi milioni 34 kumsajili nyota raia wa Misri Mohamed Salah toka timu ya AS Roma Italia. Na taarifa za hivi punde zinasema wamepanga pia kutoa kiasi cha paundi milioni 60 ili kumsajili nyota wa timu ya AS Monaco ya Ufaransa Thomas Lemar ambaye alikuwa akiwindwa sana na timu ya Arsenal, lakini sasa Liverpool wameingilia kati, wanataka kumsajili. Kwa maana wakitoa kiasi hicho basi wamekuwa wamevunja rekodi ya hiyo paundi milioni 48 watakaotoa kumsajili Naby Keita ambaye atajiunga timu hiyo hapo mwakani. Na sisi